Katika pitapita zangu viungani mwa jiji kuu la Nairobi na kukutana na Cyrus Ochieng na umeketi kwenye eneo husika mzee, na nikana kwamba upo katika harakati za kutafuta lishe bora. Hivi unajihusisha na nini katika maisha? Manake hapa Kaptoyo ni maeneo ya watu kucheza mpira wa miguu.
Kusema ukweli hapa hii Jericho hii ndio mtaa, huko ndo maeneo, huko ndo tunacheza boli huku. Kwa sasa tunatoka kucheza saa hii County League, saa hii tunacheza County League. So tunajaribu kung'ang'ana ili at least turuke level hiyo, tukuje regional, tupande kidogo. Mungu akisaidia, inshallah tutacheza Premier.
Oh, mwenyewe unapenda unacheza nafasi gani, na labda pengine na wenzako katika timu yenyewe mnaona ikiwa mtaweza kupiga hatua katika kupanda ngazi ambao kwa hakika itawezesha kufika kwenye County League?
Ya, tunajituma sana, tunang'ang'ana ili tuweze kupanda hiyo twende regional. So tunang'ang'ana sana, tuko na matumaini tutavuka.
Naona leo hii shughuli ni nyingi, labda pengine challenges ambao mnapata pale kama wachezaji ama timu kwa ujumla.
Challenge kwa wachezaji kazi hizi timu za chini, hatuna finance, so hizi timu za chini bado tunajitegemea, tunang'ang'ana, tunang'ang'ana. So unatokea zoezi asubuhi, mchana unaenda unajitafutia hustle yako. So that's why ndio tunang'ang'ana, tukifika tutie bidii tuingie ligi inaweza tusupport.
Mbona uteseke na mpira na kuna basketball, kuna riadha, wewe mwenyewe ukimbie tu kama unavyofanya Kipchoge, ukunje shilingi zako milioni takriban 15 ama 20 chini ya saa 2. Mbona iwe ni football?
Unajua talanta ni mtu hupewa na Mungu. So unaweza umepewa talanta ya football, huwezi enda kwa netball. Hata ukienda bado utarudi. Juu hiyo umeipenda, imekuingia kwa roho.
Kilichokuchochea kupenda kandanda ama mchezaji yupi ambaye unaona alikuvutia na ukaona nafuu angalau kukumbatia mchezo wenyewe?
Hapa Kenya tunaanza na Wanyama. Wanyama anatoka kaunti yangu, tunatoka naye Busia.
Oh, mtu wa Busia.
Busia. Saa huyu jamaa alinivutia sana nikapenda kandanda. Hata niko na ndoto pia siku moja inshallah nitajikuta huko juu nikicheza kandanda. Yeah.
Na unapoangalia Wanyama hapa Kenya unashabikia timu gani, na nje ya nchi hii unashabikia timu gani pia vile vile?
Nchi hii nashabikia FC Leopard. Hiyo ndio timu inajua at least game yake inanishika sana. Wanacheza sana, wanacheza poa hadi napenda game yao. Mi hufuatilia game zao, wako sawa although kwa table wako poa sana, lakini napenda game yao sana.
Ulaya?
Ulaya. Mi ni fan wa Chelsea, although pia tunalegea kidogo, lakini mambo itakuwa tu sawa. Arsenal last season walikuwa wanalegea kidogo, but this round wamejikakamua, wamefika mahali at least wanaweza cheza Champions League.
Chelsea, Pochettino ameingia. Anaitwa Pochettino.
Pochettino. Pochettino ameingia, natumai atainua vijana, atawasaidia vijana, wataenda level ingine, watatoka huko chini at least wakuja wapatikane top 3 hapo kama kawaida yetu.
Kenya tunapotelea wapi katika kufanikisha mengi katika mchezo wa soka, in football in general? Tumepotelea wapi? Mbona hatufanikiwi?
Kenya, although mambo ni mingi, kitu kama trials hivi unajikuta kuna trial fulani ilikuwa mahali tulienda trial fulani, unajikuta tuko wengi, so unasikia tu fununu, hey, kochara ako na watu wake, so elewi nini kimeendelea, kochara ametoa wapi watu, so elewi, so kumaanisha kuna udanganyifu mingi bado iko, so ndo maana Kenya ligi inafinyika sana, hatuna ukweli.
Nikutana na wewe umesema unalia hali ya maisha. Hali ya maisha kwa maana gani yani?
Hey, jo, hali ya maisha nayo si hali. Kila mahali ukikutana na kila mtu analia hali ya maisha, hali ya nini. Hey, jo, sasa hatuelewi viongozi wametupangia nini, lakini tunaamini tu ya kwamba Mungu siku moja viongozi watatengeneza nchi itakuwa sawa na kila mtu hali ya maisha itarudi sawa.
Leo ni siku kuu ya Madaraka, miaka 60 baada ya Kenya kuanza kujitawala rasmi. Bado nalia bana, ina maana kwamba hakuwa na maana wazungu ama mkoloni kuondoka ama wangebaki tu?
Ah, wangebaki. Kwa hiyo tuna
Kulikuwa na haja kupata uhuru hapa Kenya,
Tulikuwa na haja kwa maana
na mbona bado mnalia?
Lazima tulie juu wazungu walikuwa wanatunyanyasa sana. So Madaraka tunashukuru vile wakoloni walitoka, so tuko na freedom at least tunasherehekea Madaraka.
Nikushukuru sana Ochi mwenyewe, shabiki wa Leopards na Chelsea kwa muda wako.
na Chelsea
Bila shaka ni mhusika mkuu ambaye amedadavua kiasi cha haja kwamba ndio ni mwanamichezo na pia vile amelia viongozi katika taifa hili wawe makini kwa ajili ya kuboresha maisha angalau tuweze kupiga hatua tukiwa salama salmin. Bonga Boli, Michael Were Muhusia, kwa mara nyingine nasema subscribe kwa faida ya Habari 254.